Mkoani Mara, katibu wa CCM amesema ni jambo geni ambalo halijawahi kushuhudiwa kwa idadi kubwa ya watiania wa nafasi hiyo ya ubunge kupitia chama hicho mkoani humo.
Kwenye mkoa wa Mara kuna watu zaidi ya 167 na bado wanaendelea wanawania majimbo 10 ya mkoa wa Mara na viti maalum vya udiwani na ubunge. Kwa mfano leo kwa upande wa wilaya ya Tarime DC, mpaka sasa hivi jimbo la Tarime vijijini niseme lina wagombea wasiopungua 12.
Naye katibu msaidizi wa CCM wilaya ya Dodoma mjini anasema wanachama kadhaa wa chama hicho wanaendelea kujitokeza kutiania, huku CHADEMA kupitia afisa habari wake kanda ya kati akisema majimbo 29 katika mikoa mitatu ya kanda ya kati yameshashuhudia watiania 35.
Kuanzia mchakato huu ulivyoanza wa watu kuja kujitambulisha ambao wanatarajia kuchukua fomu itakavyofika tarehe 14 na mpaka tarehe 17, wako jumla yao ni 14. Kati ya hao 14, 11 ni ubunge kupitia jimbo la Dodoma mjini na watatu ni madiwani.
Wengine bado wanaendelea kuchukua kwa sababu bado muda upo mpaka tarehe 10. Kwa hiyo bado wengine wanaendelea kuchukua kwa sababu na wengine watiania wengine wanachukua fomu kupitia njia ya mtandao. Kwa hiyo mpaka sasa kanda nzima watiania zaidi ya 35 wameshachukua fomu za kugombea ubunge ndani ya chama.
Huko Kilimanjaro, zaidi ya wanachama 124 wamejitokeza kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM kwenye majimbo 9 ya uchaguzi kuonyesha nia ya kuwania kuteuliwa kugombea nafasi ya ubunge kupitia chama hicho, kama anavyobainisha katibu wa CCM mkoani humo.
Jimbo la Moshi vijijini watiania wako 22. Jimbo la Vunjo watiania wako 13. Moshi mjini mpaka sasa ni 8. Chama chetu kimezidi kuimarika. Chama chetu kimezidi kutoa nafasi pana na wigo kwa kila mwanachama kutumia demokrasia yake ya kuchagua na kuchaguliwa. Ndio maana utaona katika mwaka huu ni wanachama wengi sana wamejitokeza.
Milango ya kujitokeza kutangaza utiaji nia wa nafasi hizo za ubunge bado ipo wazi kwa wanachama wa vyama mbalimbali vya siasa hapa nchini, na mchakato huo utafungwa kwa mujibu wa ratiba za vyama husika.